Shukuru sana viongozi wa UWT wa mkoa wa Dodoma ambao ni wenyeji wetu kwa kushirikiana na ofisi yangu ya makao makuu ya UWT kwa kufanya maandalizi ya mapokezi haya makubwa na mazuri ya katibu mkuu wetu. Na washukuru sana sana viongozi wa mkoa wa Dodoma. Mmekuwa mstari wa mbele siku zote tunapokuwa na jambo hapa makao makuu UWT mkoa wa Dodoma, mmekuwa mkiibeba UWT ngazi ya taifa. Hongereni sana. Ndugu viongozi na washiriki wote, napenda kutumia fursa hii kukishukuru Chama cha Mapinduzi, kwani kupitia kikao chake cha tarehe 19 mwezi wa 5 2024, kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kilimteua ndugu yangu Susan Peter Kunambi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Nikiwa kama mwenyekiti wa UWT, ninayo furaha sana kwanza kukupongeza na kwa kuaminiwa na kupewa nafasi hiyo, lakini pia na kukaribisha kwa moyo wa dhati katika jumuiya yetu. Ndugu wakina mama, naomba niwaambie mimi namjua Susan. Hata niliposhirikishwa katika yale majina ambayo yalikuwa yamewekwa pale, nilishirikishwa kama mwenyekiti wenu, nikasema Susan namfahamu. Nimemfahamu Susan kwa sababu nimefanya ziara mikoa yote ya Zanzibar. Nilipata kuonana naye kwenye ziara hizo, lakini nimemfahamu Susan. Mimi ni mlezi wa mikoa miwili ya Zanzibar, mkoa wa Mjini na mkoa wa Magharibi. Chezea Chatanda wewe. Kwa hiyo haikuwa tabu namna ya kusema huyu namfahamu. Susan oye! Kunambi oye! Kwa hiyo kwa hakika nafanya kazi na mtu ambaye tayari ninamfahamu. Tumekutana katika harakati za chama chetu, za jumuiya yetu. Kwa hiyo ndugu yangu, umefika mahala salama. Na alipotangazwa tu watu nikaona wametoa picha ambayo nilikuwa nimempa mkono tulipokuwa kwenye ziara. Nikasema watu bwana hawana dogo hata. Sisi kama UWT tuna imani na wewe Susan, tunatambua unajua vyema majukumu ya jumuiya yetu kwamba ni kumkomboa mwanamke katika nyanja zote, yaani kisiasa, kiuchumi na kijamii. Vile vile kusikiliza kero na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo wanawake na kuzisemea. Lakini kubwa zaidi ni kukipa Chama cha Mapinduzi ushindi wa kishindo, hususan mwanamke mwenzetu Dr. Samia Suluhu Hassan. 2025, naomba nikwambie katibu mkuu wangu, hatuna jambo jingine zaidi ya kuanzia leo tunapokupokea hadi kufika 2025, mdomoni mwetu sisi kazi yetu kumuimba Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mgombea wa uchaguzi kwa kipindi kijacho wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hali kadhalika hatuna mtu mwingine wa kumzungumzia zaidi ya Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar na Baraza la Mapinduzi. Hatuna watu wengine wa kuwazungumzia. Naomba nikwambie mapema, ndio kazi ambayo tutaifanya mimi na wewe. Ziara zote ambazo tutakwenda, tunakwenda kuzungumzia habari ya Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa, habari ya Dr. Hussein Mwinyi amefanya mambo makubwa, maendeleo makubwa ndani ya nchi zetu hizi mbili. Kwa hiyo hatuna sababu sisi Umoja wa Wanawake Tanzania kutokuwasemea viongozi wetu hawa. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo ndugu yangu katibu mkuu tutaungana pamoja kuhakikisha kwamba viongozi wetu hawa wawili, piga ua garagaza, wapiga kura wengi ni wanawake. Tutafanya kazi ya kuwashawishi wanawake wa nchi hii kumpigia kura rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu Dr. Hussein Mwinyi. Hakuna mtu mwingine tena.
Hao wengine wanaojiandaa watulizane kwanza, wapoe. Sie tumeinuka, mtu wetu tayari tuna mchuzi ambaye umeshatiwa ndimu.
Hapa Dodoma tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kipekee kabisa nitoe pongezi nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amefanya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayohusu wanawake na sekta zingine zote inaenda kwa kasi sana. Tukienda kwenye mambo ya wanawake, yako mambo ameyafanya ambayo yamewezesha wanawake kupata nafasi mbalimbali za uongozi katika kila sekta, lakini kwenye siasa, kwenye afya, kwenye elimu na kila mahali. Mheshimiwa Rais katika kipindi chake, sisi ambao tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi mliotukabidhi na kutuagiza, tumeshuhudia mambo makubwa yakifanyika katika sekta ya afya mkoa wa Dodoma, zaidi ya bilioni 71 katika miaka hii mitatu Mheshimiwa Rais ametoa. Vituo vya afya vimeimarika. Leo asubuhi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunapokea vifaa kutoka kwa wafadhili wetu mbalimbali, lakini takwimu zikaonyesha mkoa wa Dodoma ni kila takwimu na kila kigezo tuko juu ya viwango vya kitaifa. Wanawake wanaojifungulia hospitali sasa hivi ni 91%. Bado 9% tu tunahangaika nayo, itambue umuhimu wa hospitali, sababu Mheshimiwa Rais ameweka vifaa na kila kitu. Vifo vya mama na mtoto vimepungua sana, na mkoa wa Dodoma tuko chini ya kiwango cha kitaifa. Kwa hiyo tunaenda vizuri katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe pongezi pia kwako kwa kazi kubwa unayoifanya na kufanya UWT kuonekana ni umoja wa kipekee wa wanawake katika nchi yetu ya Tanzania na nchi nyingine jirani. Umeifanya UWT imekuwa na uhai mkubwa. Unaona hapa, sina hakika kama mmewahi kukutana na mkutano wenye mchanganyiko huu, lakini wafanyakazi tupo, vijana wapo, makundi yapo, na kila mtu, kwa sababu umeleta mshikamano kwa wanawake, tunakupongeza sana mwenyekiti. Lakini mara zote nimesema tunakupongeza sana kwa kazi unayoifanya ya kuendelea kuhakikisha kila mahali haki za wanawake zinatokea.